Usitazame tu ulipoanguka, angalia ulipoanza kuteleza. Hapo ndipo kuna funzo la kweli, mwanangu. Kumbuka kuwa mafanikio hayaji kwa haraka. Vumilia, fanya kazi kwa bidii na kuwa na subira. Jasho la leo ni mafanikio ya kesho.
Sikilizeni niwaambie wajukuu zangu, ukiwa mvivu maisha ni magumu, ukiwa mwelevu maisha yanakuwa rahisi.
Fanyeni kazi kama watumwa ili baadaye muishi kama wafalme.
Najua unaumia kimya kimya, watu hawaoni, hawajali, hawakusaidii, lakini Mungu anaona kila tone la chozi lako.
Siku moja utatazama nyuma na utagundua kuwa ulihangaika sana kwa vitu visivyokuwa na maana.
Kumbuka mwanangu, sio kila uchungu ni adhabu. Wakati mwingine ni zawadi inayokuja kwa sura ya maumivu.
Ukivumilia leo kwa machozi, kesho utatabasamu kwa ushindi, na moyo wako utakushukuru kwa kutokukata tamaa.
Kuwa kama ulivyo mwanangu, kwani wanaokuchukia hawakupandii wala kukulimia.
Majivu yana thamani wakati moto unawaka, lakini moto ukizimika, majivu hayana thamani tena. Hivyo chunga sana thamani yako mwenyewe, usizime ndoto zako, hata kama wengine hawaoni mwanga wake.
Sikilizeni niwaambie, kama ukiwa mroho usiwe mchoyo, na kama ukiwa mchoyo usiwe mroho. Sawa? Sikilizeni wanangu, changamoto zimewekwa ili kuupamba ulimwengu, na namna ya kukabiliana nazo ndiyo maana halisi ya maisha. Sawa?